Kila siku nasisitiza usijenge nyumba, labda ujenge nyumba ya biashara, lakini sio nyumba ya kuishi, kama una plan ya kuja kuwa bilionea. Lakini kama unataka tu kukaa comfort with your family, then jenga nyumba ya kuishi. Lakini kama unataka kuwa bilionea, usijenge nyumba, fanya biashara. The revenue unayoipata, ukitoa ile profit, faida unayoipata, ile faida ndio uigenerate kidogo kidogo, uiweke taratibu mjomba, alafu utajenga nyumba ya kukaa na familia yako comfort. Lakini for the time being usijenge nyumba. Ni bora ukanunua viwanja, ukawa unazungusha fensi, unaweka na gate, umeelewa eh? Alafu unajaribu kukiuza hata double. Wakati huo ushaweka kila kitu tayari sawa, kila kitu umekipima, umekiwekea document, kimekuwa na title tayari, kina hati, then unajaribu kukiuza double, huku siku zinavyozidi kusogea mbele, then ardhi value yake inapanda, utapata profit zaidi. Hiyo itakupeleka kwenda kuwa bilionea, lakini usijenge nyumba. Hiyo mimi nitakubishia kila siku. Kama unataka kuwa bilionea, usikimbilie kuchimbia hela yako chini. Ivan the Don, endelea kunisikiliza. Unakula nondo mjomba, nondo za maana. Endelea kusubscribe kwangu kwenye chaneli nyingine ambazo haupo, ni follow, share na wengine. Kama unataka kuwa bilionea, usijenge nyumba, usifukie hela chini, ukabaki umevaa msuli, umekaa kibarazani, vijana wakipita, "Ah, kijana wangu nasikia umepiga dili, nichukulie Pepsi." Kosa. Bye, nakutakia siku njema, bye.